Naam bwana, hongera kwa timu yetu ya taifa Tanzania Taifa Stars kwa kufuzu AFCON, ikiwa ni safari hii ni mara ya tatu kwa timu hii ya Tanzania kufanya hivyo. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1980, mara ya pili ni mwaka 2019 na safari hii mara ya tatu ni mwaka 2023 ambao wamefuzu katika michuano hiyo ya AFCON, michuano ambayo inatarajiwa kupigwa mapema kabisa mwezi Januari katika nchi ya Ivory Coast mwaka 2024. Sasa Taifa Stars safari yao ya kufuzu AFCON ni kutokana na kile ambacho wamekifanya hii leo, akihitimisha safari hiyo baada ya kutoka suluhu ya bao ya 0-0 dhidi ya Algeria ugenini na kufanya kuwa kushika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi F na kufuzu moja kwa moja katika michuano hiyo mikubwa. Sasa mara baada ya Tanzania kuandika historia hiyo ya kufuzu AFCON katika nchi hiyo ya Ivory Coast mapema mwakani kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wa Simba na Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na simu ngeni Haji Sunday Manara, mara baada ya timu yetu ya Tanzania kuandika historia hiyo, Manara amesema hivi: Alhamdulillah, jana niliongea na Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto nikiwa na Poli na kumwambia jinsi ambavyo tunapaswa kupambania nchi, akaahidi watafuzu leo. Haji Manara ameendelea kusema hivi: imenipa mudi sana, ngoja niagize kilo stopa hapa ni ile maisha, kisha nikajegeje kidogo. Well done boys, mmetuheshimisha sana kama nchi. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Simba ambaye kwa sasa yupo upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans, lakini amefungiwa na simu ngeni Haji Sunday Manara ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana katika usemaji katika vilabu hivi vyote viwili, lakini pia safari hii amefungiwa, lakini yupo katika nchi ya Italy katika jiji la Miami akiendelea kufanya tour yake ambayo amekuwa akizunguka katika nchi mbalimbali za huko Ulaya. Sasa safari hii ndio yupo nchini huko Italy. Lakini baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Manara yeye alisema, amezungumzia kwamba jana aliongea na captain wa Dar es Salaam Africans mwingine Bakari Nondo Mwamnyeto, na akazungumzia jinsi ambavyo Tanzania tuna shauku ya kufuzu AFCON, na Mwamnyeto akamwahidi kwamba leo atafanya hivyo, watafuzu na mwisho wa siku wamefuzu. Kwa hiyo amesema kapteni Mwamnyeto alimwahidi na wamefanikisha. Kwa hiyo ametoa pongezi kwa wachezaji na kitendo ambacho hicho amekifanya cha kuheshimisha nchi kama nchi kwa kufuzu katika michuano hiyo mikubwa ya AFCON katika mwaka wa 2024 ambayo itapigwa katika nchi ya Ivory Coast mapema Januari. Dondosha comment chini ya video hii kutokana na kile ambacho amekisema msemaji huyu Haji Sunday Manara, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapo OneMax Tz kwa update zaidi.